Yako maandalizi yakoje na umejiandaje?
Kwanza ninamshukuru Mungu, niko salama, niko poa. Napenda kuwashukuru waandishi wa habari wote kwa sapoti zenu na kwa kuitikia mwito huu kuja kunihoji. Pia napenda kumshukuru mkurugenzi wa Asam Oil, wasambazaji wa mafuta nchi nzima na Afrika Mashariki na Kati, kwa kuweza kuniweka kambi. Mpaka sasa hivi tupo kambini, tuko salama. Maandalizi yako vizuri na naenda kutimiza knockout yangu ya 35. Kwa sababu mimi ndo professional na ni bingwa knockout Afrika yote, yani mbondia mwenye knockout nyingi ni Abdallah Pazi, na naenda kutimiza knockout ya 35 kwa sababu nadhani raundi ya kwanza au ya pili. Mwai tu mapema kuangalia ngumi zingine, ya kwangu mimi mje muangalie tu, mtamtesha tu kusema aya, ilikuwa ngumi ile au nini, basi narudi nyumbani.
Kwa nini kama umemchukulia kwa wepesi mpinzani wako
Sio kwa wepesi, kwa mazoezi ninayofanya na timu yangu, maandalizi yaliyokuwepo, na sio kwa kusema labda nini wala nini. Ni bondia gani mwenye knockout nyingi hapa Tanzania?
Dullah Mbabe?
Basi afile muno asigale muno.
Umesema, umesikika ukisema unakwenda kumstaafisha mpinzani wako.
Yaani hivi yule Chachamuta yupo, Chachamuta muta aitwa nani? Hivi yupo acheza ngumi kweli? Mshamsikia?
Hayupo.
Hamjamsikia? Hamjamsikia? Hata huyu mpinzani wa sasa hivi nani mtamsikia hivyo hivyo? Atakaa kimya hivyo hivyo kama alivyokaa kimya yule Mula. Mwita sijui Mwita Chacha Muta. Maana mimi ndo mimi sijui nisemeje, unajua sasa hivi nina usongo na ujeuri. Na vile vile kuna kitu nakihitaji. Sababu naamini kocha wangu Habibu Master Kinyogoli na meneja wangu Salum Munili na timu nzima ya Mwananyamala pamoja na kocha Dickson Tembo. Yaani mpaka sasa hivi tunalala, tunaamka, tunawaza kuelekea tarehe 24 mwezi wa 7 basi.
Baada ya kuwa umeweka rekodi kubwa ya knockout, sasa unaenda kuweka rekodi ya kustaafisha watu, huyo anakuwa wa pili.
Basi. Maugo kastafu kwenye mikono hii. Nani?
Cheka.
Cheka. Na niletewa kibao kutoka Mheshimiwa Ohadi kutoka South Africa. Kastafu kwenye mikono hii. Maneno Swadi kastafu kwenye mikono hii. Yaani mikono hii ina story nyingi. Hii mikono ina story nyingi. Kwa hiyo naweza kuambia kwa sasa kaeni mkao wa kula. Yaani kaeni mkao wa kula, watu wanaenda kustafu. Sasa siendi kupiga, naenda kumstafisha mtu ngumi.
Fight yako ya mwisho uliocheza watu wengi walihisi kama ulipewa mpinzani rahisi.
Apande yeye hata ulingoni. Huyu anaona ya mimi mpinzani mwepesi, tunaibadilisha, anatolewa mimi, anaingia yule na yeye anaona nyepesi.
Kwa hiyo unaamini alikuwa ni mpinzani sahihi?
Yaani mtu akishashika silaha kuingia vitani ni adui. Haijalishi ni nani, imekuwaje, we pambana. Yes.
Kwa hiyo kuna KO kesho kutwa.
Yaani vizuri tu. Yaani knockout nyingi tu. Yaani knockout, yaani sio hii. Mimi DC wa Kisarawe Mheshimiwa Magoti amenipa mechi 5. Nishinde knockout, yani kila mechi knockout, kila mechi knockout. Kwa hiyo nina mechi 5. Kwa hiyo nishaanza ya kwanza, ya pili, ya hii ishaisha hii. Hii.
Wanasema wewe ndo bondia ambaye upo kwa muda mrefu, ukitajwa wewe Fadhili Majiha, mabondia ambao muda mrefu kwenye ngumi. Kwa vijana ni kama wanataka kupitia migongo yenu kwenda juu. Wewe uko tayari kutumika kama kwa vijana wapate kufikia ndoto zao?
Kwa hapa amekwama. Hii njia bwana ina misumari mingi na miba. Kwa hapa amekwama. Kwa sasa hivi hapa mmekwama. Kwa sababu mimi naamini watu wangu wa Mwananyamala sasa hivi washatolea macho. Kuna mtu mmoja anaitwa Tola Mnyama. Kama ushawahi kusikia kuna ngoma moja sioi tena, sioi tena. Dullah Mbabe sioi tena. Kwa hiyo mwanangu sikio ameandaa show moja kubwa. Au aimbe kipande, njoo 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 pate kipande kidogo. Njoo wape kipande kidogo. Nasema sioi tena, sioi tena.
Nasema sioi tena, sioi tena, sioi tena, nimevumilia mimi sioi tena, hatari.
Sioi tena, sioi tena. Nimevumilia, sioi tena.
Dula, tusikuchoshe sana champion, tutaongea sana najua, au sio?
Asanteni, tuko pamoja. Pamoja sana.
Na kuna sehemu
Ila kocha yupo naye, Dickson Tembo wa Tembo. Unajua jina la Dickson Tembo wa Tembo linatokea wapi? Hii njia.
Bwana kocha, tujalie jina lako, lakini pia tayari Dullah Mbabe ameshatamba na kujitweza kwamba anakwenda kufanya mauaji tarehe 24. Kwa maandalizi uliofanya mpaka sasa, Dullah Mbabe yupo kwenye asilimia ngapi za kutimiza maneno aliyozungumza hapa?
Kwa majina naitwa Kocha Tembo kama ulivyoambiwa. Na sisi jimu yetu wa kawaida yetu sisi kwenda kuwapiga, sio kufanya kitu kingine. Si kawaida tuna train kupigana na mtu yoyote anayekuja.
Na kama unavyojua mchezo wa ngumi unaanzia katikati ya mkanda kwenda juu, yaani unapiga sehemu za kuua ua. Na kujiandaa kwa ajili ya mechi hiyo, sisi tumejiandaa vya kutosha, sio kwa huyo, kwa mtu yoyote atakayekuja, hata wengine.
Oa, makofi kidogo.
Na tayari mzala, shukrani.